Bwana mtazamaji, hapa tupo sehemu moja muhimu sana ite Tambuu Motors. Hapa kuna kijana mjasiri wa mali, mjasiri ya mali kwenye maeneo ya usafiri, nikiwa namaanisha kwenye eneo magari bora kabisa yanapatikana hapa. Kama unahitaji gari yoyote, iwe ya binafsi ama iwe gari ya shughuli za kiserikali, gari ya shughuli za kiofisi, njoo maeneo haya na utapata gari bora kabisa. Aliye mbele yangu ndiye Tambuu Motors mwenyewe ama Issa Tambuu, ambaye anakwenda kutupa kidogo udambu udambu kuhusiana na kile ambacho nini kijana ambaye anaanzisha biashara yake akiona ugumu, mambo gani ya kuzingatia ili angalau apige hatua. Moja kwa moja, karibu sana Issa Tambuu. Lakini awali ya yote mtu akihitaji kupata huduma kutoka kwako, namna gani anafika hapa, lakini pia hapa kuna huduma gani na huduma gani na namna gani unaweza kukupata kwenye mitandao ya kijamii? Tuanzie hapa.
Karibu sana bana, sisi tunaita Tambuu Motors. Tunapatikana Kinondoni Studio. Bahati nzuri eneo limekuwa maarufu sana. Ukifika tu barabarani pa bana, naenda kwa Tambuu au kwa Doto Magari, atakwambia ni pale chini. Lakini pia hata kuna location watu wa Bolt wote tumewawekea Tambuu Motors. Kwa ufikaji wapo umekuwa ni mrahisi sana sana. Tunawakaribisha sana. Tunayo magari ya kila aina, lakini sio tu kila aina. Bei zetu ni rafiki sana. Sisi tumejali na wale wa Tanzania ambao hawana hela kabisa. Yeah.
Kwa sisi ambao hatuko Dar es Salaam, tuko mbali kidogo na Dar es Salaam, namna gani mimi naweza nikapata huduma yangu kutokea hapa?
Sisi tunakufanyia hata deliver, tunakupelekea gari kokote ulipo. Ulipo wewe tunakufikishia gari, mradi ukitulipa pesa, sisi tunakuletea gari lako kwa uaminifu mkubwa kabisa.
Asante sana bwana, huyo ndio Issa Tambuu ama Tambuu Motors ndo hapa. Hivi Tambuu maana ni jina lako kabisa ama Tambuu ni majina ya kutafutaji?
Hapana, mimi naitwa Issa Halifa Tambuu, majina yangu kabisa ya kuzaliwa. Kwa hiyo nikatafuta neno gani litatumika kwenye biashara, nikaona nikiweka Tambuu Motors itapendeza sana. Na nashukuru Mwenyezi Mungu imekuwa vile nilivyokuwa navitaka ndivyo imepokelewa. Kwa hiyo imekuwa inafanya vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunawashukuru hata wale tunaotuunga mkono. Sababu mwisho wa siku watu wakubwa wanaokuunga mkono tunatakiwa washukuru sana, lakini mimi nawashukuru sana.
Vijana wengi wanatoka kwenye mavyuo, wanatoka nyumbani, wanapewa capital ya biashara zao zozote wanazofanya, lakini si kundi kubwa ambalo lafanikiwa. Kundi kubwa la la kata tamaa njiani. Sasa wewe ni kijana, si ndio? Ni unaweza ukawaambia nini vijana wengine kule mtaani kwamba ili ufikie mafanikio kwenye biashara hata kama kuna nyakatizi nini ufanye? Hem tupe elimu hapa.
Sasa hapo kuna mambo mengi, kuna mambo kama matatu makuu. Lakini la kwanza kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unajua sisi tunatafuta, lakini anayokadiria ni Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu amekadiria no, hakuna wa kusema yes, hakuna atafanya nini. Lakini kama Mwenyezi Mungu amekadiria yes, hakuna wa kusema no, hata atokee nani anasema hapana. Kwa kitu cha kwanza kabisa tukiwa tumuombe Mwenyezi Mungu. Muombe sana Mwenyezi Mungu akujalie yale unayoyataka yaweze kufanikiwa. Lakini na ya pili, kufanya kazi kwa bidii. Sasa hapo inamaanisha sasa kama unafanya biashara, unafanya biashara zako kwa bidii, unafanya biashara, unahakikisha kile unachokifanya kinafuata vile unavyotaka wewe. Na cha mwisho inahitaji sasa uaminifu, namna gani ya kucontrol fedha. Uaminifu sana vitu vingi, kucontrol fedha, kuheshimu ile biashara yako mwenyewe, hasa kwa vijana sisi, kuachana zile starehe ambazo zinakufanya wewe zikurudishe nyuma badala ya kwenda mbele. Ushanifahamu? Sababu kinachowakwamisha, moja ya vitu kinachowakwamisha vijana ni kuto kubalance matumizi na mapato. Mfano mtu anafanya biashara, labda anaingiza faida 300,000, lakini anataka atumie usiku huo mmoja atumie 500,000. Yaani anakula ile aliyoipata pamoja na mtaji. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana tumekutana nayo sisi vijana. Haswa hizi starehe zimekuwa zinatuharibia sana sehemu ya maisha. Lakini mwisho wa siku ukibalance unachokipata, ukibalance tabia yako nzuri kwa kuwaheshimu wateja, unafanya kitu kizuri na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu lazima akusaidie, utafika tu pale unapopataka.
Bwana, mambo makubwa matatu nimechukua kutoka kwenye mazungumzo ya Issa Tambuu ama Tambuu Motors. Amezungumza kwamba la kwanza ni Mwenyezi Mungu, manake ibada na kumwamini Mungu, lakini jambo la pili ni kufanya kazi kwa bidii, lakini la tatu ni uaminifu na
Yengo nyingi nimeizungumzia hapo.
pia matumizi yetu vijana tuyaangalie.
Na control ya mwisho wa siku utakuwa mfika tu
Usitumie ambacho hujakitengeneza, usikile mpaka mtaji.
mpaka mtaji. Yeah, na.
Bwana, wanafunzi wa chuo, wanafunzi vijana nyumbani ambao wanapewa kidogo na mama na baba na wazazi, ukafanye kitu unapata mkopo benki, zingatia haya matatu makuu. Nikitoka kwenye hili la darasa huru umeshanipa kuhusu vijana na kujiajiri. Tumempoteza mzee wetu kwenye medani za ucheshi ama kiwanda cha comedy, kimempoteza gwiji mwingine. Pembe tumemwona amepotea na amefariki, ametangulia mbele ya haki.
Kwa maneno yako unaweza kumzungumzaje? Yeye ni Pembe kwako alikuwa ni mtu ni msanii wa namna gani?
Kwanza sisi kama kawaida kwenye dini yetu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sisi wote tuna Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Lakini siku zote mawaidha, yani kifo kinafaa kuwa mawaidha, inakuwa ni ukumbusho kwako wewe. Mimi ukiniuliza nini nimejifundisha, na mimi nimejifundisha kwamba najua hata mimi kumbe kesho naweza nikafariki. Kwamba mwenzetu Pembe alikuwa mzima, pengine kama hata siku mbili tatu nyuma, hata mwezi mzima alikuwa nyuma alikuwa mzima kabisa wa afya. Lakini leo siku yake imefika, amekwenda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna ibra kubwa sana kujifunza kwamba haya maisha ambayo tunayaona ni kwamba yanaisha tukishokutwa. Wanasemaga hii dunia ni starehe ndogo tu yenye kupambaza. Kwa hiyo kinachotakiwa tuishi kwa kumpendeza Mwenyezi Mungu, tumuombe atujalie mwisho mema. Umeelewa? Na tukiishi katika ile misingi ambayo Mwenyezi Mungu amempendeza, hata sisi tutakuwa tuna amani moyoni, lakini hata kesho tunapoenda akhera tutakuwa katika watu ambao wenye kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo kwangu kifo ni fundisho kwamba tunatakiwa tuwe karibu sana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu muda wote tunaiacha dunia na vile tulivyovitafuta kwa shida vyote tunaviacha.
Umesema dunia ni pumbazo, yani tunapumbazika. Usipokuwa makini unaweza kuona kama dunia ndo kila kitu na ukasahau yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuagiza.
Mwenyezi Mungu anakuambia dunia ni starehe ndogo sana yenye kupumbaza tena. Ushafahamu eh? Unaweza kama mtu labda una magari, una mafedha yote, magari, una majumba. Hizo ndo starehe ambazo zinakupambaza, lakini mwisho siku utakufa, tunaviacha. Majumba unayaacha, magari unayaacha, hawakupeki na chochote. Vinabakia vya warisi wake, na pengine watavigombania, vitaisha tu. Lakini wewe ukiacha kuitengeneza kesho yako, utakuwa una mwenye kuwa na hasara. Lakini ukitengeneza leo uko duniani, basi utakuwa mtu mzuri hapa duniani hata na kesho akhera.
Bwana, leo tunapata, ukiacha kupata maarifa, lakini tunapata elimu pia. Uzuri kwamba Issa Tambuu eneo hili la elimu imani ni uko vizuri sana, na kudhihirisha hilo naona leo unatutolea, unafungua vifungo vigumu sana ambavyo vijana wengi hatupati kuambiwa. Hivi wewe ni kaka nyumbani, wewe ni baba nyumbani, wewe ni ndugu, wewe ni baba na vitu vinginevyo. Kijana wako akikwambia leo anataka kuoa, ni nasaha gani utamwambia kuelekea kwenye ndoa? Maana tunaona ndoa za vijana nyingi zinatetereka, talaka zimekuwa nyingi, watu wamekuwa wako busy na harusi lakini wako busy na ndoa. Ndoa zinavunjika sana, ndoa zidumu sana, hasa hizi za vijana wa kileo. Mwanao utamwambia nini kuelekea kwenye tukio kubwa la ibada ya ndoa?
Sasa unajua, mimi nakwambia mimi napenda kuishi misingi ya dini. Mimi ni Muislamu. Sisi Uislamu umeelekeza kabisa kwamba mwanamke anaolewa kwa sifa zake kama tatu au sio nne. Cha kwanza ataolewa kwa uzuri wake, shanifahamu. Cha pili ataolewa kwa utajiri, yani fedha na nini. Sawa sawa. Cha tatu ataolewa kwa dini. Na cha nne ukoo. Umeshanifahamu. Kwa hiyo kitu kizuri hapo sasa natakiwa uangalie tabia, dini na tabia. Uzuri usiweke sana mbele, japo ni kitu muhimu kwa sababu kimezungumzwa, lakini kwa sababu uzuri unaisha. Umeshanifahamu. Lakini pia uzuri kama atakuwa hana tabia nzuri itakuwa sio kitu chochote tena. Kwa hiyo inatakiwa umtafute mwanamke ambaye mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, mwenye kuwa na tabia nzuri. Ukimuona anakuvutia, lakini hata ukiongea naye anakufurahisha. Umeshanifahamu? Kwa sababu unaweza kumtafuta mzuri sana, lakini ule uzuri wake utampeleka haraka kwenye ndoa, utamuoa. Lakini utakapoanza kuishi naye nyumbani atakuwa na tabia mbaya sana, itakushinda, atarudi nyumbani. Kwa uzuri wake utamfanya ingia haraka kwenye ndoa, lakini tabia itamfanya haraka tena arudi nyumbani. Kwa hiyo kitu kikubwa wanamtafuta yule mwanamke ambaye mwenye hofu na Mwenyezi Mungu, mwenye tabia nzuri, ambaye hata ukikosea atakuelekeza katika misingi mizuri. Na hii sasa inatokana nini? Kwa sababu katika kuchagua itoka vitu vitatu. Kwa mimi akiniuliza kijana nataka nioe, nitamwambia fuata misingi hiyo mitatu. Mwisho wa siku utampata Mwenyezi Mungu. Lakini mwisho wa siku naomba Mwenyezi Mungu akupe mke mwenye kheri na wewe. Kwa sababu unaweza ukampata mwanamke mzuri na kila kitu, lakini akawa na shari na wewe. Kwa mwisho wa siku Mungu naye anapanga.